Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa HeartDwellers Africa, uliochapishwa tarehe 19 Juni mwaka 2023 na kutafsiriwa na HeartDwellers Swahili. Mama Mary Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na dada na familia HeartDwellers. Bwana alitaja kwamba kungekuwa na mashambulizi mengi dhidi ya imani yetu. Inaonekana kama si jambo hili ni lingine. Nimekuwa niking'ang'ana sana katika maombi na imani kuamini utambuzi wangu na kumwamini Bwana kwa mahitaji. Tunasaidia watu wengi na kubaki na kidogo kufanya kazi kwa ajili ya kujenga City of God. Yesu alikuwa amenipa neno la rema wiki hii iliyosema, uwe mkarimu sana kwa maskini. Ninahisi kama ni hakikisho kwamba sisi tunafanya mambo kwa njia ya sahihi. Kuwasaidia wenye uhitaji kwanza, kisha kumwamini yeye, kutoa kile tulichohitaji. Lakini imekuwa jaribu halisi la imani sasa, kwa kuwa kuna wengine wanakuja kutoka Marekani kuishi hapa kusaidia na misheni, na bado tunamtumaini Bwana kugusa moyo wa wenye nyumba ili tuelewane na kupokea neema ya kumiliki nyumba. Wakati wa kufanya meza ya Bwana, nilipata usomaji juu ya familia takatifu, lakini ilikuwa yote kuhusu Ibrahimu na imani yake. Somo la kwanza lilitoka kutoka kitabu cha Mwanzo mstari wa 11, 15, mstari wa kwanza hadi wa 6. Linasema, baada ya jambo hili neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika maono. Usiogope Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini Ibrahimu akasema, Ee Bwana Mwenyezi, utanipa nini na mimi sina hata mtoto? Na atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Ibrahimu akasema, hukunipa watoto, hivyo mtumishi katika nyumba yangu ndiye atakuwa mrithi wangu. Ndipo neno la Bwana lilipomjia, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako. Akamtoa nje na kusema, tazama juu kuelekea mbinguni na uhesabu nyota, kama hakika utaweza kuhesabu. Ndipo akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ibrahimu akamwamini Bwana, naye kwake likahesabiwa kuwa haki. Mstari wa andiko la pili lilikuwa Mwanzo 21 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 3. Inasema, wakati huu Bwana akamrehemu Sara kama alivyokuwa amesema, naye Bwana akamtendea Sara kile alichokuwa ameahidi. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana katika uzee wake, majira yale ya Mungu aliyomwahidi. Ibrahimu akamwita Isaka yule mwana ambaye Sara alimzalia. Neno la rehema la pili lilikuwa kutoka kwa kitabu cha Zaburi 105, na ilisema, Bwana anakumbuka agano lake milele. Somo lingine lilitoka kutoka kwa kitabu cha Ibrania, na kilichonigusa ni mstari wa 17, mlango wa 11 mstari wa 17 hadi 19. Inasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa na Mungu alimtoa Isaka kuwa dhabihu. Yeye alikuwa amezipokea ahadi za Mungu, alikuwa tayari kumtoa mwanawe. Alikuwa mwanawe pekee awe dhabihu. Ingawa Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, uzao wako utahesabiwa kupitia kwa Isaka. Ibrahimu alihesabu kuwa Mungu angeliweza kumfufua Isaka kutoka kwa wafu, na kwa kusema kwa mfano, alimpata tena Isaka kutoka kwa wafu. Somo la Injili ilikuwa ya sherehe ya utakaso. Wakati Mariamu na Yusufu walimpeleka mtoto Yesu kwa ajili ya ile sherehe ya utakaso, inapatikana kwa Luka 2:22 hadi 40. Simeoni alishikamana sana na ufunuo aliopewa na Roho Mtakatifu Na kwa hivyo aliweza kuona ahadi ikitimizwa kwa sababu ya imani yake. Maandiko haya hata yaligusa baadhi ya ahadi za kibinafsi kwangu, na niliweza kuhisi Bwana akisema kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani. Kwa hivyo, baada ya kushiriki meza ya Bwana, nilikuja mbele yake nikisema, Yesu, nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza, ninakupa imani ya Ibrahimu, wewe na bibi harusi wangu wote. Imani isiyoyumba, isiyokata tamaa na kile kinachoonekana kama kupingana, ikiwa na matumaini na kuniamini mimi Mungu kikamilifu kufanya kile nilichosema nitafanya. Maharusi wangu, ninainua kanisa iliyojaa imani na haki. Mwili wote wa Kristo unapitia kusafishwa kupitia moto na majaribu sasa. Hivi tunapozungumza, hakuna mwamini hata mmoja anayeepushwa, lakini wote wamepewa misalaba mbalimbali ili kupima imani yao na kuwakuza katika ustahimilifu na uvumilivu. Hii ni nzuri sana kwa wanaharusi wangu na kwa hivyo ni nzuri sana kwa kanisa. Nimesema katika siku za mwisho, nitakaporudi, je, nitapata imani yoyote duniani? Na kusudia kupata mabaki ya roho zilizoshikilia licha ya mateso magumu zaidi na majaribu waliopitia. Haya hayatatokea mara moja, bali lazima ufunzwe, unyoshwe na kujaribiwa katika imani yako ili ustahili kuitwa muamini. Muumini ni mtu ambaye anaamini kwa imani yale nishakamilisha na kwa ahadi zangu na kuamini yale nitatenda. Imani isiyojaribiwa katika tanuru ya moto sio imani hata kidogo. Wengi hata sasa wanakiri kwangu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali sana nami. Ni wale ambao wanaweza kuwa wakifananishwa na mbegu ambayo ilianguka kwenye ardhi yenye mwamba isiyo na udongo wa kutosha. Mioyo yao inayosonga mbegu kwa sababu ya masumbuko na wasiwasi wa ulimwengu huu. Wale ambao hawajawekwa kwa undani na kwa uthabiti ndani ya pendo langu, wanashawishwa kwa urahisi na hali, watu na mazingira. Injili imewasilishwa kwa njia mbaya sana ndani ya kizazi hiki. Wengi wanafundishwa kukiri tu na kuamini mioyoni mwao kwamba mimi ni Bwana, na hiyo ndiyo tu kwa wokovu wao, na kwamba kuwa nami katika maisha yao kutaleta baraka kubwa, ahadi na matumaini, ambayo kwa sehemu fulani, wapendwa wangu, ni kweli, lakini kuna mengi zaidi kuhusu wokovu wako. Nahitaji ushirikiano wako, na urithi kama mtoto wa Mungu ni urithi wa msalaba. Hilo ndilo linalokosekana katika ujumbe huu wa Injili wa vizazi, ambao ni ujumbe wenye nguvu zaidi na ujumbe muhimu kuliko wote. Paulo alihubiri Kristo na kusulubishwa kwangu, na hilo ndilo tu alitamani kujua. Hiyo ndiyo yote yenye alitamani kufanya, ilikuwa kushiriki katika mateso yangu ili apate kushiriki utukufu wangu. Wako wapi wale watakaokumbatia msalaba, watakaoshika taji ya mimba na kuivaa kwa ujasiri? Wako wapi walio tayari kusulubishwa kwa kejeli, dharau, shutuma za uongo na tuhuma za uongo, kupingana na kuhukumiwa kila mara na kutoeleweka kwa ajili ya Injili? Yote kwa ajili ya upendo kwangu na upendo wa watu. Mpendwa wangu, uliuliza jana usiku ni nini cha kufundisha. Fundisha hili, biharusi wangu, lifundishe. Kuna Wakristo wengi wamechanganyikiwa Na waumini wapya wananaswa kwa urahisi na ulimwengu na vishawishi vya shetani kwa sababu walikuwa na matarajio ya Ukristo. Sikuwahi kuwasilisha, lakini mwanadamu amesuka na kuwasilisha. Wana hamu ya kuishi maisha ya mafanikio na baraka, na bado kudharau msalaba na kusahau mimi pia ilibidi kubeba msalaba, kufa msalabani ili tu kufufuliwa na kutukuzwa. Utukufu wa Baba yangu na heshima kwa jina langu, nao lazima wafanye vivyo hivyo. Msalaba ni mojawapo ya zawadi kuu zinazotolewa kwa wanadamu ili waweze kunikaribia, ili wapate kunijua na kuona upendo wangu katika ukaribu na njia ya ndani kabisa, ili waweze kuona ulimwengu kupitia macho yangu ya huruma, fadhili na upendo, na hiyo ni kwa njia ya msalaba tu. Maharusi wangu wapendwa, nawapa imani safi na mpya ya kuniamini zaidi na zaidi katika yote niliyosema na yote ninayokuomba. Niaminini wapendwa wangu, imani yenyu haitakatishwa tamaa, bali ibarikiwe sana kwa wote kunipa utukufu na kutamka juu maisha yako. Mungu amefanya jambo hili. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.